Uliposomewa na iwe nuru, kulikuwa na giza, taa ikawashwa, taa. Halafu ukapiga picha umefunika jicho moja, jicho moja liko wazi. Maana yake ni ishara ya jicho la Lucifer. Wewe unajua mwenyewe leo nikikuongelea utabaki vipande vipande na utawaambia wenzako hawatarudia tena kwa jina la Yesu. Muombe Mungu wako kama ni shetani wako. Muombe sana kwamba shetani, naomba unifunike nguo. Lakini nakwambia kama Mungu aishivyo, taifa la Tanzania ni taifa la Bwana na watu wake ni watu wa Mungu. Wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe Baniani, wawe Budha, wawe Wayahudi au Wakristo. Kwa Bwana hakuna cha Myahudi wala cha Muislamu wala cha Myunani wala cha kabila. Sisi sote ni taifa la Mungu na ni taifa la Tanzania. Haleluya. We are the people of God. Sisi ni watu wa Mungu. Na nataka watu wakome kuongelea watu wa Mungu. Unajua mtu wa Mungu alikuwa amezoezwa hivi, ukipigwa shavu hili, ukitandikwa ngumi moja upande wa kulia kwenye sikio ti, unageuza na upande mwingine unapigwa ti, halafu unasema Bwana akubariki. Sisi sio kama wale. Sisi ni watu wa Mungu wa wakati wa mwisho. Sisi ndiyo galoni ya maji itakayozima uharibifu katika uso wa dunia iliyobaki kwenye mkono wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hatuonei mtu, hatutaonea, tulaniwe kama tutaonea mtu. Hatutaonea. Amen. Kama tutaonea mtu tulaniwe. Maana Biblia inasema amelaaniwa yeye ampigaye mtu kwa kumuonea. Biblia inasema hivyo, usionee mtu. Lakini pia tumeambiwa mtu akijileta kwako msage sage, ili wengine wenye kujiletaleta wamwambie Bwana, unamkumbuka fulani alisagwa akawa sembe, wajipeleka na wewe pale. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nimekuwa kama nimeanzia mwishoni kurudi mbele. Kwa hiyo kule ninakokwenda hivyo namna ambavyo nitamsagasaga mmoja wao. Sasa poa kidogo basi, ehe, namna hiyo, relax. Wacha ninywe maji. Yaani nimepanga nikutajie tarehe aliyoingia, mahala alipoingia na aliyowatoa mpaka leo na kinachoendelea kwenye maisha yake. Of course nikiwa naendelea kufundisha, aombe Mungu. Aombe Mungu. Yesu ni jiwe likwazalo. Biblia inasema Yesu ni jiwe likwazalo. Ukiliangukia linakusaga tiki tiki. Likikuangukia linakusaga tiki tiki. Vyovyote tu. Sasa safari hii ameliangukia. Wanatoa kafara. Mwambie mwenzako wanatoa kafara. Naomba kila mtu relax kwanza sasa, relax. Mwambie mwenzako relax. Relax. Of course kuna mambo matatu ambayo nitayashughulikia leo. Nataka nitoe utangulizi kabisa. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni hilo la utekaji watu. Jambo la pili ni hilo la mbunge wetu wa Kawe ambako mimi nakaa kumtukana Mheshimiwa Spika, kumuita fara. Jambo la tatu ni huyo bwana ambaye nataka kumsagasaga. Hayo mambo matatu nitayashughulikia. Nataka ujue mimi huwa siangalii unatoka wapi. Ukifanya lisilo sawa tunakusaga tiki tiki. Nataka kufanya clear kwa sababu wewe unaona na wakemea watu fulani tu, yeyote yule akija sawa sawa unasagwa tiki tiki. Naona sasa mmepoa hapa. Mtanyoka tu hata kama mkipoa. Hata wewe mwenyewe uliye hapo kija hovyo unasagwa tiki tiki. Mambo matatu hayo nitayashughulikia kule mbele ninakokwenda baada ya dakika chache. Haya, basi twende. Wanatoa kafara. Kafara ni nini? Kafara duniani kuna siri za watu za ustawi, na siri hizi ziko mbalimbali. Kuna watu wengine siri zao ni utawala mzuri, organization zao zinakuwa zinaongezeka. Siri nyingine za watu ni elimu zao, lakini kila mtu ana siri ya mafanikio yake. Lakini siri ya mafanikio ya baadhi ya watu inaitwa kafara. Hebu sema kafara. Kafara maana yake ni nini? Kafara maana yake ni hii: kuna mtu anakuwa na kiu ya kufanikiwa, ama kifedha, ama kielimu, ama kimasomo, ama kibiashara. Na mtu huyu anakwenda kwa wachawi au waganga wa kienyeji. Anapokwenda kwao anawaambia, mimi nataka fulani afe, mimi nataka fulani apate ajali, mimi nataka biashara ya mtu fulani afunge, mimi nataka binti fulani asiolewe, mimi nataka dada fulani apate ajali macho yote yatoke, mimi nataka fulani awe kilema, mimi nataka fulani apate kansa. Anamwambia mchawi au mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anamwambia kwamba mimi siwezi kuyafanya hayo isipokuwa kwa nguvu za mashetani. Kila mganga wa kienyeji unayemwona au mchawi ana mashetani yanayomsaidia kufanya ushetani, kama ambavyo mimi nina Roho Mtakatifu anayenisaidia kuwafyatua watu. Na kwa waganga wa kienyeji vile vile. Ukiniona hapa nimesimama mwenyewe ukasema ni kijana wa Kisukuma amezaliwa Mwanza Sengerema, utachemsha. Ni mtu aliyegeuzwa na Roho Mtakatifu na kuwa chombo kingine. Ndivyo ulivyo wewe na ndivyo walivyo watu wote wanaomcha Bwana. Sema amen. We are vessels made of clay. We are human beings just like others, but we are filled by the Holy Spirit for the last time harvest. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, tofauti tumegeuzwa na kuwa chombo kingine. Hata waganga wa kienyeji vile vile. Kwa hiyo inaanza kwanza na chuki au na tamaa ya mtu. Mtu anatamani achukue nafasi yako ya ukurugenzi, ya uwaziri, ya ubunge. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, mchawi. Anamwambia huyu mchawi, namchukia sana fulani, nataka afe. Namchukia sana fulani, nataka apooze. Kila unachokiona duniani kibaya kinaanzia ulimwengu wa roho wa chini na kizuri kinaanzia ulimwengu wa roho wa juu. Hakuna linalotokea by chance. There is nothing like we call natural calamities or natural catastrophe. All things that you see, good or bad, they originate from down, from Hades, from the throne of the devil and the agents, witch doctors and sorcerers and fortune tellers. Hakuna baya linatokea kwa asili. Kuna bahati mbaya imetupata. Hakuna kitu kama bahati mbaya. Mabaya yanatokea chini na mema yanatokea juu. Mungu wetu ni Mungu aliye juu, tena juu, tena juu, tena juu, tena juu sana. Hebu tumpigie makofi Mungu wetu, haleluya. Sasa sema eh. Kwa hiyo anakwenda kwa mganga wa kienyeji, inaanza na nia mbaya.
Nataka fulani afe, nataka fulani mwanaye asisome, nataka fulani afe kwa ajali, nataka fulani awe kilema, nataka fulani aharibike uso, anajidai sana, nataka fulani awe na mikosi na balaa, awe anakimbiwa na watu. Huyo mtu ambaye ni rafiki yako, ndugu yako, fanya kazi mwenzako, mbunge mwenzako au rafiki yako, anakwenda kwa mganga wa kichawi. Akifika kwa mganga, mganga anamwambia, bwana, hili naliweza, tawile swadapta, niletee mbuzi. Mganga lazima ataomba mbuzi au